Mtazamaji wa Ayoma TV, hapa ni pembezoni kidogo katika jiji la Mwanza ambapo chuo cha Mtakatifu Agustino kinapatikana. Na siku ya leo katika chuo hiki tukio kubwa la falsafa na maisha ya Dr. John Pombe Magufuli lilikuwa likifanyika, yani viongozi mbalimbali kutoka katika vyama mbalimbali vya siasa nchini Tanzania walikuwa hapa kuzungumzia maisha pamoja na falsafa mbalimbali alizotuachia aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Dr. John Pombe Magufuli. Tutakwenda kuona namna ambavyo ameizungumzia kutoka hapa katika chuo cha Mtakatifu Agustino jijini Mwanza. Mimi ni Modeliki Ayoma TV reporter kanda ya Ziwa.
Ambaye katika historia ya miaka 60 ya viongozi takriban watano alipoteza maisha yake akiwa ofisini, na kwa sababu hiyo kifo chake kina uzito mkubwa kuliko tunavyoweza kufikiria. Ninaomba kila mmoja wetu kwa imani yake ya dini, na tukibaki hapo hapo kwa kukaa, tuweze kwa sekunde chache tutoe maombi yetu kila mmoja kwa imani yake na kukabidhi na kumkabidhi huyu ndugu yetu mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Rehemu mahali pema peponi. Watanzania ni watu wa dini. Tuna dini zetu mbalimbali, na kama sikosei hapa tuna Wakristo tena wa madhehebu mbalimbali, na hapa nina hakika tuna Waislamu. Sijui profesa kama nakosea. Chuo hiki kinaitwa St. Augustine, lakini hatuna utamaduni wa Tanzania kubaguana kwa dini. Tunaweza kuwa na focus fulani, lakini hatujawahi kubaguana. Na nimeanza na hili kwa sababu ndugu yetu ambaye leo tunafanya kumbukizi yake ana nafasi ya pekee sana katika kuwaunganisha Watanzania katika dini zao mbalimbali. Tanzania ni nchi ambayo ukitoka nje ya nchi kila mmoja anakuuliza, hivi kuna amani? Kwa sababu anajua kuna Waislamu na kuna Wakristo. Na katika nchi palipo na Waislamu na Wakristo kwa kawaida kuna chokochoko, au nakosea? Ya pili wataendelea mbele zaidi, hivi asilimia zikoje? Lakini hiyo ni secondary. Cha kwanza, je, kuna amani? Rais Mwinyi.